做到你應承過嘅嘢，我就俾你走。
Haya mtazamaji, karibu sana, tunaendelea mbele kwenye episodi nyingine. Basi kama kawaida, wakati burudani ikiwa inaendelea, basi utakumbuka pale ambapo tulikuwa tumeishia ya kwamba kijana aliamua kumchukua binti wakaenda zao kwenye hii sehemu ambayo inaitwa Fairground.
開心啲啦！
Ukienda huku basi unaweza kuipata michezo ya kila aina. Ehe, na haijalishi unaenda siku gani, kwa sehemu au baadhi ya nchi katika siku za weekend ndio watu wanajiachia zaidi katika michezo kama hii. Lakini basi hii ni kama park, ni sehemu ambayo yani haijalishi hata kama ni siku za wiki, watu wanaweza kwenda wakaenda katembea, na kuna michezo ya aina nyingi, bembea za umeme kama ambavyo unaweza ukashuhudia jinsi wanavyokaa kwenye bembea za umeme. Na wenzetu wamekuwa wakituonesha zaidi vitu vya namna hii mara kwa mara katika sinema zao. Yote maana yake ni moja tu, kwamba ni sehemu ambazo zinaweza kuwatuliza watu ile hali ya kufikiri sana, mawazo mengi, stress na mambo kama hayo. Sio kwamba hizo ni sehemu za kupeleka watoto tu peke yake, hata watu wazima wanaweza kwenda kucheza pale. Si unajua hata kupunguza mawazo kidogo. Haya basi ndio hivyo, kulengalenga mishale hapo, unapasua pasua baluni. Basi ikiwa umevunja rekodi kuna zawadi utaipata kama hivyo, kuna dolls hizo, ingawa kuna pesa ukilipa ndio unaweza ukacheza mchezo fulani. Kwa hiyo basi ikawa ni siku nzuri sana baada ya kijana kusema lakini kwamba plani yake ilikuwa ni kusepa. Kwa hivyo basi wamecheza michezo mingi sana hiyo siku, tuseme kama katika kupoteza poteza mawazo.
玩嗰個
Akasema sasa mimi nataka kwenda pale. Sasa kuna ile kubwa ile inaitwa Ferris wheel.
我唔信。
Kubwa kuliko ile. Akasema kule aisee hapana mimi siendi. Sema kwa nini sasa tumekubaliana mimi na wewe leo tunacheza siku nzima? Nikamwambia ni ukweli lakini sina sababu kwa nini siendi. Ah, sawa. Kwa hiyo basi unatakaje?
我唔係咁嘅意。
Akasema mimi sikumaanisha kingine chochote lakini namaanisha tu pale hapana.
我知你兩個玩，
Labda pengine unakumbuka ulipokuwa na ex wako, sasa namuongelea sasa Yuchi. Labda unaona ukienda pale utamkumbuka sijui. Wala sio hivyo, iko hivyo. Jamaa akakana. Sasa amekataa lakini mwishowe akaenda. Unaweza kuona binti mwenyewe uoga aliyokuwa nao mpaka anajishika kwenye nondo zile. Ameuliza vipi wewe uko sawa kweli?
我冇嘢啊，
Niko sawa.
我邊有喎？
Nashindwa kuangalia, inabidi nifunge macho.
做乜咁高㗎？
Mbona kuko juu hivi?
我唔想玩啊！
Mimi sitaki tena.
拉我上嚟㗎。
Sasa wewe si ndio nilikwambia tangu saa ile usije ukaje huku.
我好中意
Mimi kweli nilisema tu lakini huku ni juu sana.
一個人，好驚嗰陣，好容易中意同自己。
Unajua mtu akiwa anaogopa sana mara nyingine anakuwa anataka kuwa na mtu ambaye anampenda.
我都係想你中意我啫嘛。
Mimi nataka wewe unipende. Ai, binti akaanza kulia. Kuna watu wanalilia penzi jamani. Kijana hapo alipo yeye hisia hana. Binti amekaa naye mwaka mzima, anajitahidi kila siku anapika ubwabwa kwao, anampelekea geto. Kifika pale anadeki, anafua, anafanya kila kitu. Mchizi hata akili ya kusema huyu dada atakuwa ananipenda wapi? Imagine binti anajipendekeza kweli kweli, mara amshike. Basi ajifanya anaogopa ogopa ili jamaa labda amkumbatie kidogo. Lakini jamaa mkavu kweli kweli, yani kazuba kama roboti roboti hivi. Anatuaibisha sana chama cha wanaume huyu. Anaanza kumwambia usijali, tutashuka muda sio mrefu. Ndo kamaliza hivyo. Haya, wakati hayo yakiendelea, basi mtazamaji, tunaona upande huu sasa mtu na bosi wake. Ratiba ndio, I mean sio mtu na bosi wake, ni mtu na deti wake.
我走啦。
Ndo wanaagana hivyo. Akamwambia sasa mimi nasepa. Jamaa akashachukua begi nini. Binti anatamani hata ajue jamaa anakoelekea. Da, yani lakini jamaa ndo hivyo, msisitizo ni mwingi kwamba anasepa.
你
Akamwambia basi haya, uwe makini, ujikumbuke na afya yako na wewe mwenyewe.
唔食
Kumbuka kula kwa wakati na nini, acha mambo ya mengi ya kuwaza sana, stress na nini. Unanielewa lakini. Akamsogelea hapo, mwambia nafikiri pia uwe unahakikisha mara kwa mara unafunga zip ya koti lako, baridi sikupige, uwe makini huko unakoenda.
凍噶啦，啲啊！
Jamaa anamwangalia kama robot tu, hata kujibu. Lakini yote tunaweza kuelewa kwamba basi kijana huyu amepitia hali fulani naye katika maisha ambayo sio ya kawaida. Alitoka katika maisha ambayo yani walikuwa matajiri kweli kweli. Unajua kuna vile visa ambavyo ukiuliza uliza mtaani kwenu unaweza ukapewa uhalisia, unaambiwa hey, huyu kijana wazazi wake walikuwa matajiri sana, lakini sasa hivi ameishilia kupiga debe kwenye magari labda ya mkoani au daladala anakula dawa za kulevya. Yaani unakuta mtu anapata stress fulani. Wengine kweli wanaharibikiwa kabisa, wengine wanaishilia kwenda kuishi kwa ndugu zao, wananyanyasika na mambo kama hayo. Na unakuta hata sio kwamba eti ni kwa sababu wakati mwingine wazazi wanakuwa wamefariki tu, labda tu pengine kumetokea tu ni kama mistakes fulani tu za kibiashara na mambo kama hayo. Sasa huyu kijana familia yake ilikuwa ni tajiri sana, yani walikuwa wana mali, wana mahoteli, wana kila kitu, na yeye ndo alikuwa kijana anayetarajiwa kwamba siku moja angeweza kurithi mali za hiyo familia yake. Lakini ilitokea bahati mbaya, ikatokea ajali, familia yake ikawa imepata ajali, kijana akabaki peke yake. Sasa ndio wale makampuni, mashirika, taasisi mbalimbali zilikuwa zimekopwa nini, wakaja wakadai, sasa wana claim na nini fedha zao, ndio wakafilisiwa. Kijana akabaki hana kitu tena. Sasa ameishilia kupata maisha yale ya kinyonge. Wakati binti akiwa anajiuliza uliza, cheza cheza na mdoli na nini, akiwa anajilaumu akijua jamaa ameshasepa.
嚟啊！
Huwezi amini bwana, jamaa akarudi.
你點解會翻嚟嘅？
Mbona umerudi tena?
我好肚餓。
Kaa zoba likajibu, mimi nasikia njaa kinoma yani. Demu akashangaa sana. Sasa jamaa anaomba atengenezewe bakuli la tambi. Haya, jamaa binti akamwambia basi ni sawa. Lakini pia uliniaga kama vile unataka uende, hutaki nijue unakoenda na mbwembwe nyingi. Kwa hiyo basi kumbe umerudi. Yaani jamaa hajafika mbali. Njaa imeshaanza kumpiga, anarudi tena. Akamwambia najua kilichotokea kile. Yaani siwezi kukuelezea vizuri, lakini naelewa kwamba utakuwa unanielewa nikisema kwamba sasa hivi nimeamua nahitaji kuwa karibu na wewe. Binti hakusikia, hakuamini alichosikia. Akamwambia unamaanisha nini? Akamwambia nimefikiria mara mbili mbili. Nimeshaamua kwamba mimi nataka niwe pamoja na wewe. Binti akamwambia hivi umesemaje? Mimi hata sijakusikia bwana. Nimesema nimefikiria tena. Akamwambia vipi? Wewe unataka kuamsha baba yangu ni? Sasa kijana alikuwa anajibu kwa kupiga kelele. Kashaamua anataka kuwa na binti sasa kabisa. Mapenzi yale kabisa, yani mtu na demu wake. Ndio kitu ambacho binti alikuwa anakitamani kwa muda mrefu sana. Akamuuliza vipi sasa, je, uko tayari tuwe pamoja, tuwe wapenzi? Binti akatafakari pale, akamkumbatia. Maana yake sasa amekubaliana na kila kitu ambacho kijana alikuwa anakizungumzia. Maana yake sasa hapo kila kitu fresh sasa. Wakakumbatiana pale, wakiwa wanaidiana vitu vingi kwamba acha basi mambo yote yanayohusiana na ndoto zao, kila kitu kitajiamulia chenyewe.
你覺得點啊？
Unaonaje hapo, vipi, umepapenda?
你做咩連買樓都唔同我商量下㗎？
Sasa imekuwaje umenunua nyumba tu hata kujadili na mimi hujajadili?
有間屋好中意，所以嚟唔切。
Ilitokea wakati siku ile nilivyotoka ofisini, kuna mtu alikuwa anataka hela ya haraka haraka.
到時你就
Unajua tunatarajia kuoana hivi karibuni. Sasa umenunua nyumba sawa kwa ghafla, lakini mwambie hebu Yanga,
楊簡，我想接阿媽嚟住，
mimi sio tu kwamba tunaishi hapa pamoja, lakini nahitaji pia niishi na mama yangu hapa.
結婚，所以嚟方便照顧。
Kama tutafunga ndoa, ningehitaji nimchukue mama yangu kijijini aje hapa. Jamaa akasema mimi sina shida, nimeelewa.
唔同我講一聲，我硬係覺得
Sasa naambia lakini umenunua nyumba hukunishirikisha. Yaani hicho ndo ambacho mimi nazungumzia. Yaani umeamua kufanya maamuzi yako wewe mwenyewe bila kutaka kunishirikisha mimi. Basi binti akamwambia basi naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Akamwambia basi sawa. Wakawa wanazungumza hapo wakati basi binti anaonesha anamaanisha alichokisema. Mwambie unajua mimi sijui hili niliweke vipi. Lakini mimi ni mwanaume na sio kwamba eti sina wivu au kwamba mimi ni mtakatifu sana. Na mimi na pia napata wivu pia. Wewe unatoka na mwanaume mwingine usiku tena ex wako katika majira ambayo mimi natakiwa nifikirie mko wapi. Anasema lakini mimi nishakwambia yule jamaa mimi na yeye sasa hivi hatuna kitu kingine chochote. Yani mimi na yeye yani vilishaishaga, mahusiano yalishapita. Kumwambia lakini hebu jiweke wewe katika nafasi yangu mimi. Ningekuwa ndo nakwambia sasa niko na demu wangu wa zamani. Usiku mida imepita, wewe ungenielewa kweli? Basi binti akafikiria akamwambia sasa nimeanza kukuelewa. Mwambia wewe umekuwa ukisema hivyo mara kwa mara. Akamwambia najua bwana, hebu acha kunungunika basi.
我哋就嚟結婚啦，應該互相信任。
Mwambia basi ikiwa tutaoana Kama tutaoana usifanye tena hivyo.
會 更加幸福。
Inabidi uwe unaanza kufocus, ukae kwenye ndoa yako kwa kuelewa kwamba uko kwenye ndoa. Binti akamuitikia akamwambia basi haina shida. Wakawa wamekubaliana vizuri sana pale. Haya, akamwambia vipi?
我覺得我 好似喺度發緊，
Unajisikiaje? Binti anasema mimi najisikia kama ndotoni vile.
我仲唔知道自己嘅將來會係點。
Sijui sasa ni kitu gani tutarajie baada ya hapa kutokana na maisha yetu.
又有自己嘅屋企，
Lakini basi naweza kusema kwamba angalau sasa tuna mahali petu pa kuishi.
你到而家仲唔信？
Kwa nini sasa unasema uamini?
只係覺得幸福。
Anasema sio kwamba siamini, isipokuwa yani naona kama tumeweza kufanikiwa kwa haraka sana. Basi jamaa baada ya kusema vile
我落去攞兩支水上嚟，
akamwambia basi acha ngoja nikachukue chupa kidogo za maji angalau tupate chochote kitu. Unaweza kuona wamenunua nyumba nzuri sana kwa ajili yao na wanatarajia kufunga ndoa. Wamenunua sofa mpya kali sana. Sasa jamaa akaondoka, simu huku nyuma ikaita.
喂，你好。
Vipi, unaendeleaje?
喂，
Hello? Sasa hakujibiwa chochote, simu ikakatwa. Kwa hiyo na yeye mwenyewe amebaki hapo njia panda, hajui sasa kwa nini mtu kapiga simu na alafu haongei. Inawezekana kabisa akawa ni ex wake na inawezekana pia akawa ni rafiki yake. Hatukuonyeshwa hiyo. Jamaa akatoka karudi sasa.
有人打電話俾你，係個女
I say kuna mtu kanipigia simu sasa hivi, lakini wakati namuuliza ni nani akakata simu. Haya, jamaa na yeye akaamua kuangalia ile simu akasema, sasa mbona upigi
電話俾人。
至會再打嚟㗎。
simu? Akasema kama kuna kitu cha muhimu atanipigia tena. Kumbe hii simu ilikuwa ni ya jamaa yake. Yani kunajua tena ile boyfriend kaacha simu pale. Simu inaita, girlfriend akiwa huku nyuma akaipokea. Na jamaa anajikutaga tu kaisahau. Sasa ameipokea na halo, baada ya mtu aliyepiga kusikia sauti ya mwanamke akakata simu. Sasa sijui ni ex wa boyfriend wake. Haya, jamaa baada ya kuingia mule ghetto basi akaanza kusinzia pale kitandani.
度
Binti anakuja kuinuka namna anampata kijana kuja kuinuka anampata mpenzi wake yuko pale. Sasa hivi wameshakuwa wapenzi. Mwambie najua utakuwa umechoka sana. Haya, kaa vizuri nikufanyie massage. Hey, mapenzi yakiwa mapya jamani. Mambo ya massage kila siku nini? Jamaa afanywa massage eti katoka kulala eti katoka kulala eti kashachoka mpaka anafanywa massage.
陪我嘅，
Hatari. Vipi unajisikiaje?
搵工咁易咩？
Natafuta kazi ambayo kidogo itakuwa nyepesi kidogo. Wewe usijali, mimi na wewe tutasaidiana.
搵個董事長做啊！
Unaweza kunitafutia nafasi ya mwenyekiti kwenye kampuni?
當你個心，
Wewe unataka kuwa mwenyekiti wa kampuni? Hey, hiyo ni nafasi ya juu, mimi siwezi.
你又冇睇，
Labda angalia kampuni kama ile pale, gorofa kubwa.
你
Labda hebu angalia pazuri eh? Labda ukajaribu pale.
雨晴會唔會令你好難做啊？
Yuching, au labda nitakuweka kwenye mazingira magumu.
之前
Sema hapana, kwa nini?
我都同顏飛提，但你覺得佢會接受咩？
Mimi nimemwambia pia Yanfei kwamba unamaanisha nini unachokifikiria.
佢好啫，又唔係害佢。再講啊，
Anamwambia mimi nataka kama kuna uwezekano umpatie nafasi, yani aweze kupata kazi kwenye kampuni nzuri, au labda kama kuwasiliana kwenu kutawaletea shida niambie.
嗯？
Afu Yuching, nisamee na inaonekana nimekuwa mbinafsi sana.
邊係？
Akamwambia kivipi?
你係為咗顏飛好，
Wewe unafanya kila kitu kwa ajili ya Yanfei.
哦，明明係麻煩你，
Yaani nasema hivyo kwa sababu inaonekana kama nakusumbua.
我而家係幫你啊！
Lakini mimi sasa hivi nakusaidia, sasa unanisumbua kwa kitu gani?
放心啦，真嘅。
Akamwambia wala usijali, hakuna shida yoyote, mimi nitashughulikia hili jambo.
你啊，
Akamwambia asante sana shoga.
啊，
Huna haja ya kunionyesha ukarimu wote huo. Mimi bado niko vile vile.
我呢個人又冇咩理想要追求，
Unajua mimi ni mtu ambaye sina mambo mengi sana kwenye maisha.
我一個幸福嘅小女人，
Nahitaji tu kuwa na furaha kiasi inatosha.
家務為心愛，
Na hata nikifanya, yaani mume wangu akifanya kazi, mimi nikikaa nyumbani nikampikia, inatosha.
其實顏就係需要一個你咁嘅人。
Akamwambia basi sawa. Na imani kama Yanfei anahitaji mtu wa design yako pia.
希望係啦。
Haya basi hata na mimi naamini itakuwa hivyo.
啊，
Vipi tena, mbona unaitikia kwa unyonge? Akamwambia hata sielewi.
雖然話我而家日日同顏飛喺一齊，
Lakini nina furaha sasa hivi muda wote nakuwa naye.
覺得唔係好實在。
Ingawa nahisi kuna kitu kinamsumbua, hayuko sawa.
佢會嫌我唔夠聰明，
Na nahisi pia na yeye pia anahisi yuko na mwanamke ambaye hayuko smart kivile.
你知唔知啊？顏飛同你喺一齊，
Hivi unajua kwa nini Yanfei yuko pamoja na wewe?
一心一，
Wewe ni mtu mzuri sana kwake. Umekuwa ukimsaidia kutuliza akili yake.
明唔明啊？
Ana uwezo hata wa kufikiria vizuri kwa sababu umemsaidia sana. Binti akasema sasa nimeelewa.
胡生對我哋嘅設計滿唔滿意啊？
滿意，非常
Mr. Wu, vipi umeridhika na jinsi tulivyokubunia kazi yako?
嘅婚禮統籌嚟喎，你嘅設計
Naweza kusema uko vizuri sana katika kazi yako.
更加唔使知我滿意啦。
Labda naweza kusema pia katika hii ambayo umenichorea ya mwisho hii haikuwa nzuri sana kama ambavyo nilitarajia.
喂，咩話？
Hello?
我未同你講，
Hapana, samahani, si nilishakujibu?
好咗咪再揾個個咯。
Yule alishaondoka akatafuta kazi nyingine.
你哋點做嘢㗎？啊？
Nyinyi mnafanyaje kazi nyinyi? Mbona mnanishangaza sana? Inaonekana huyu mtu alikuja hapa ni kibosile kweli kweli. Alikuwa akiongea mambo mazito sana.
你同嗰個胡生食，
Unajua jana nilikula chakula na Mr. Wu. Vipi na wewe?
你以後要小心啲佢。
Uwe makini sana na yule mzee. Yule mzee sio mtu mzuri.
我都唔中意佢，
Hata mimi nimeona sio mtu ambaye hata mimi nataka kuwa karibu naye.
揾佢幫下忙啫嘛。
幫咩？
我
Nimemuita kwa sababu kuna kazi nilikuwa nataka nimuombe kama anaweza akamsaidia Yanfei kupata hiyo kazi.
揾工
Naomba unisamehe mpenzi, sikujadili hilo na wewe.
商量，
Yaani binti kila mara analeta stories za ex wake.
呢 個唔係商唔商量嘅問題，你唔應該幫，
Unajua tatizo lako ndio hilo. Yaani kila tukikaa, kumbe hata kazini ukikaa unamwaza tu ex wako, ex wako. Utamsaidiaje, utamsaidiaje? Yaani mimi hiki kitu kinanichanganya kabisa.
已經冇關係㗎啦。
Hivi uhusiano wetu utaenda mpaka wapi?
你對佢
Maana yake kila muda unapokaa wewe ni kumwaza tu ex wako amefanya hiki, utamsaidia hiki, yani wewe uko hivyo tu muda wote.
唔 會俾 佢知道係我喺度幫。
Ndio maana nimekufahamisha jamani, nia tu ni kumsaidia aweze kupata tu kazi, maisha yake mengine yaendelee.
佢有佢個女朋
Mimi ni mchumba wako, sio girlfriend wako.
友，我哋啦。
Kwa nini muda wote huwa unajaribu kuuliza uliza kama vile tuna mahusiano mimi na ex wangu?
而家我係你，
Hivi unahisi kama unachokiongea wewe uko sahihi? Inabidi uwe makini, ufikie mahali ufanye vitu kwa kipimo. Basi acha tusiongelee tena.
唉，算啦算啦，
Tusiongelee tena hivi vitu, mimi vinanichosha kabisa.
冇。
Kama vipi, aya, anza kuangalia ni wakati gani utaenda kumchukua mama yako.
媽，
Mama!
媽，
Mama! Hatimaye wanakumbatiana. Anamwambia mama yake kwamba amemmisi sana. Mama naye anakuja anakutana na mkwe. Huyu ni mkwe mpya.
媽，你收
Unaweza ukaona wanakutana pale.
媽，有人揀。
伯母你好。
啊，你好，你好。
Basi alimtazama mama yake akamwambia, mama, nimekumisi sana kwa jinsi ambavyo hatujaonana muda mrefu.
唔辛苦，有阿媽喺度，就算幾辛苦都係值得嘅。
Inaonekana mwanangu umepitia wakati mgumu sana.
嫁人啊，仲會
Nimesikia sasa kumbe unataka kuolewa mwanangu.
我哋而家住得咁近，如果你掛住我，
Kipindi hiki mama.
可能成世陪住你㗎。
媽，你做咩成日講埋啲咁嘅嘢啊？一見面就講啲唔吉利嘅嘢，我嬲㗎。
Basi mama, ndio hivyo, natarajia kuolewa kweli.
走㗎嘛。
Lakini mwanangu, umefika mbali.
啲咁嘅
Ndani ya kipindi kifupi mwanangu, tangu umaliza chuo sasa hivi mambo yako sio mabaya.
係啦，我唔
Hebu tusiongee sana hata hivyo mwanangu, nakupongeza kwa kila kitu. Sasa mama alikuwa anaonekana na mawazo sana.
做咩啊？
Mama vipi, mbona uko hivyo?
冇。
Unajisikia maumivu? Akamwambia mwanangu, hata si kitu.
媽，
Au basi kesho twende hospitali mama.
嗯，我而家儲咗好多，
Nimeweza kuhifadhi fedha nyingi sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nitakusaidia kwa swala lako la afya. Hata usijali mwanangu.
聽日你就當係去醫院檢查下，睇下呢一年醫院有啲咩唔同。
Hebu kesho twende hii tukafanya utafiti wetu huko, daktari atuambie ni kitu gani ambacho kinaendelea. Pengine utakaa sawa.
啊，對唔住啊，
算啦，唔該。
Sasa kuna mtu alipamiana naye na wakati ambapo alikuwa ameokota zile karatasi za risiti, anakuja kugeuka hivi ni yule brother, unamkumbuka brother Bai ambaye ni daktari pia.
你 唔係喺北京個
Kumwambia mimi nikajua uko zako Beijing saizi, si ulishaondoka? Kumwambia no, nilirudi hivi karibuni.
嚟個機會啦。
Nimerudi na karibia mwezi nimesharudi hapa. Basi binti hakumuuliza chochote, ingawa Mister anaonekana alikuwa very happy baada ya kukutana naye tena. Wamekutana na stories zikaanza pale pale, sababu wanajuana na nini, na unajua jamaa alikuwa anampenda sana binti
傻妹，
白哥，
tangu wakati ambapo basi alikuwa anasoma.
阿姨 入咗去檢查，嚟飲水。
Kumwambia vipi, nimekuletea maji. He, maisha yanakwenda vipi?
都係冇好轉，
Vipi mama na yeye, hali yake?
好做。
Mwambia usijali, kipindi hiki hata mimi nina usongo kweli, nataka kuhakikisha mama atakuwa vizuri.
傻妹，唔知點解今次見翻你，你好似同以前唔同咗，
Sasa namwambia tangu katika kipindi kifupi
有咩唔同啊？
成熟咗好多，
hatujaonana, naona kama vile basi umebadilika sana. Vipi, unakaribia kuolewa?
講好似唔止一種意思。
Anamwambia baada ya kukusikia unazungumza hivi naona kwamba sasa umebadilika kabisa. Kipindi kile kidogo ulikuwa unielewi. Unajua mimi bado ni mdogo. Nafikiri ni wakati wangu hata kama nikisema naolewa.
好似細路女咁，好傻，
Akamwambia basi nimekuelewa.
成個女強人。
Lakini sasa hivi inaonekana wewe ni jasiri, unaweza kujisimamia mwenyewe, unaweza kujitetea na kila kitu kinaonekana kiko tofauti kabisa na wewe umefanikiwa.
而家你
Sasa hivi mambo ni tofauti na jinsi ambavyo kipindi kile alikuwa.
卡片都有啊！
Hebu niambie vipi basi kazi yako ya sasa hivi inaendaje? Wakawa wanapiga story pale.
哇，
Akamwambia mimi sasa ni manager, akamuonesha mpaka kitambulisho chake.
邊有咁 都係幫人。
Akamsifia sana. Hongera sana, akamwambia hata sio kitu kikubwa kiivo. Mimi naandaandaa tu sherehe za harusi za watu.
你幾時結婚嘅？可以
Akamwambia siku mimi nikiolewa, sijui nikwambieje, nitapanga kila kitu, yani nitaunda kila kitu na kuplani hiyo harusi
幫你搞掂。
真㗎
itakavyokuwa. Akamwambia usinidanganye.
博士，
啊
Akamwambia ndio, wewe si ni daktari una PhD
仔
啊！
na jinsi ulivyo handsome, naamini hata wewe pia siku ukioa itakuwa hivyo hivyo.
我仲未遇到，幾個俾我識啦。
Akasema lakini mimi nahitaji mtu wa kuendana na mimi.
包喺我身上。
Unapendaga kusema hivyo lakini sasa pale kwenye kidole alikuwa tayari ashavishwa pete na nini. Kakabai akaona, sema aisee, pete yako lakini ni nzuri.
結咗婚啊？
Hebu niambie sasa, kwa hiyo harusi yenu ni lini? Sema kwa sasa hivi ndio kwanza nimevalishwa tu pete, siwezi kukwambia moja kwa moja kuhusiana na harusi inaweza kuwa siku gani.
顏飛啊，
唔係
Basi akamwambia kwani vipi, unahisi labda pengine hujafurahi kuiona? Kakabai akasema hapana. Wanaendelea kuangaliana hapo huku wakiwa wanapiga story.
傻妹啊，
吓？
Akamwambia sikia, unajua kipindi kile
我會覺得時間
ukifananisha na sasa hivi inaonekana kabisa muda unakimbia sana.
有個細路女，
Bado yuko kwenye akili yangu. Sasa nashuhudia ukiwa kwamba unaenda kuolewa.
你終於講出口啦，
Akamwambia sasa umesema kitu ambacho nilikuwa nakisubiri sana.
細路女。
Wewe si ulinionaga tangu nakuwa?
但係我同你，
Nafikiri ndo wakati wangu, hata nikiolewa kuna shida.
我印象就係一個花面貓。
Nakumbuka unajua ulikuwa ni binti mchangamfu, binti fulani hivi machachari.
啊，係啦，
Sema basi sawa, haijawa bahati mbaya kukutana na wewe na nakuona kwa mara nyingine tena bado unaendelea kupambana kwa ajili ya mama yako.
冇見啊。
Hebu niahidi basi mambo yatakuwa vizuri. Kumwambia basi sawa. Haya, kumbuka binti hapo ana pete ya uchumba kashaka nayo muda mrefu kinoma. Haya basi mtazamaji, ndio tumeikamilisha tamthilia yetu katika episode hiyo. Kama kawaida tutakutana tena kwenye chapter inayofuata. Mimi bado niko na wewe mpaka tamati. Lazima burudani iendelee mtazamaji. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer, na ni matumaini yangu basi ya kwamba una enjoy kile unatazama. Hakikisha tu wakati wowote basi una subscribe. Inafuata episode ya 17 muda sio mrefu. Wewe unachohitaji kufanya mtazamaji, nenda moja kwa moja katika sehemu ya kusubscribe, subscribe kama haujawahi kufanya hivyo. Na vile vile basi angalia au tazama chini ya video hii kuna linki hapo. Hiyo ni YouTube channel yetu nyingine. Fungua hiyo linki kisha basi utaupata ukurasa wetu mpya wa YouTube. Na unaweza kutumia fursa hiyo kusubscribe YouTube yetu mpya. Ili uweze kujumuika nasi na uwe nasi kila tunapoelekea. Si vyema sana tukikuacha mbali kwa sababu unapokuwa unaachwa kidogo na kile tunachofanya kila wakati, basi maana yake ni kwamba mambo mazuri yanakupita. Na mimi kila kitu ninachofanya nataka uhakikishe kwamba basi haupitwi. Kama unajua channel zangu mbili tu, basi hakikisha hii channel nyingine ambayo naitangaza mara kwa mara subscribe, ili kusudi uweze kuwa hapo wakati wote. Tukutane kwenye episode inayofuata.